Okay, leo tunasonga mbele na episodi ya 8. Tunaanza na binti Jay akiwa anatembea tembea anakutana na mtaalam. Honglang anaangalia juu ya paa, huenda anaweza kumuona binti. Bila kujua binti yupo nyuma yake. Na mtaalam baada ya kuangalia sana anaamua kuondoka. Binti anajificha ili asije kuonekana. Lakini Honglang anapoingia ndani, Jay anajiuliza swali moja. Wewe ni nani? Anajiuliza huyu Honglang feki ni nani? Maana ameshagundua kwamba huyu ni feki, lakini kwa nini anaigiza kwamba yeye ni original? Anataka nini? Basi kesho yake asubuhi wanamuaga mzee kwamba wanaondoka pamoja. Mzee anamuuliza Jay, unaondoka naye? Ndiyo. Kwa sababu gani unaondoka? Kama nilivyokuambia, nitafanya kila kitu kinyume na wewe, lakini wewe ni binti yangu, wewe ni damu yangu, una kila haki katika hii kampuni. Binafsi naona kuna kila sababu ya wewe kubaki. Kama nikibaki, utanihakikishia usalama wangu? Swali gumu kwa mzee, maana ukiwa na madam hakuna usalama. Nahitaji kuishi. Kitu pekee ninachohitaji ni kuishi maisha ya kawaida tu salama. Niruhusu niondoke. Siwezi kuvumilia tena kuishi hapa. Binti anaomba kuondoka na Mujin, na mzee hana sababu ya msingi ya kumzuia, maana ni kweli hapa hapako salama. Upande wa pili, madam anapewa taarifa kwamba binti anaondoka. Hey, anafurahi kweli kweli, hii ni habari njema kwake. Anasema huyu binti kila siku anapata njia ya kujiokoa tu. Lakini sio mbaya, inaonekana baba yake ameshagundua hata akihangaika vipi, siku zote atabaki chini yangu tu, chini ya kidole changu. Haya, tunakuja upande wa pili kwa Mujin. Anapoingia ofisini kwake, anakutana na mtaalam Honglang, na mtaalamu ana hasira kwelikweli. Anapojaribu kumpita, Honglang anamkwida. Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Anamwambia tulikubaliana nikiokoa maisha yako utaondoka kimya kimya. Sasa niambie, kwa nini unataka kuondoka na Jeya? Irizi chafu. Mtaalamu anashtuka baada ya kuitwa hivi. Naamini hilo jina unalifahamu. Kwanza mtaalamu anamwachia, ni kweli analifahamu hili jina. Mimi sina cha kupoteza. Jeya ndo kitu pekee nilichobaki nacho, lakini naamini wewe una misheni yako iliyokuleta hapa. Ndio maana umedanganya kwamba wewe ni Honglang. Mimi sijui misheni yako na wala sitakuingilia. Ninachokuomba tu mwache Jeya aondoke. Hey, sio poa. Mtaalamu anamuuliza Jeya anajua, na Mujin anatikisa kichwa kwamba hajui, lakini kama alivyomuomba afanye kilichomleta, amwache Jeya aondoke. Sasa kuna habari zimesambaa, viongozi wengi kwenye kampuni wamejihudhuru baada ya kuona Mujin amevuliwa cheo. Na hii ni habari mbaya sana, maana inaathiri kampuni. Yaani ni kama vile hawamtaki Honglang awaongoze, wanataka Mujin aendelee na uongozi. Wakati huo upande wa pili, madam yupo na mtaalam, amefurahi kweli kweli. Anasema leo ndio siku yako ya kwanza utasimama kama kiongozi. Haujui tu hii siku nimeisubiria kiasi gani. Sasa ghafla wanaona watu wanakimbia kimbia, na msaidizi wa madam anakuja. Na madam anamuuliza, kuna nini? Mbona watu wanakimbia kimbia? Usishtuke, kuna mgeni amefika madam. Haya, swali ni kwamba mgeni gani anafanya watu wakimbie kimbie hivi? Na upande wa pili tunamuona mgeni, kumbe ni firstborn wa ufalme Clown Prince. Leo kaja kuwatembelea, anaangalia angalia michoro ndani ya store. Sasa madam anafika mbio mbio, anapoangalia, hey, kumbe ni mkuu. Tabasamu la kutosha. Hey, huyu mama huyu. Hey. Basi anasogea karibu akiwa na mtaalam, wanatoa heshima kwa Clown Prince. Haya, baadaye kidogo tunamuona mtaalamu anaaga, wanawaacha wazungumze Mr. Sim na Clown Prince. Mzee anasema nashukuru umekuja kunitembelea siku ya leo. Lakini Prince anasema kila ninapomuona huyu kijana ni kama nayaona maporomoko yaliyoganda na kuwa barafu. Mtu msafi na mtu wa haki, mtu mwenye nguvu lakini pia mwenye huruma, mtu mwenye akili sana. Huyu sio kijana wa kawaida. Mzee anasema kitu kinaweza kuwa ni kizuri lakini hakina faida kama sio cha kwako. Kitu ambacho huwezi kukitumia kinaweza kugeuka kwa kizuizi kwako. Ni kweli. Hata upanga mkali unatisha zaidi ukiwa mkononi mwa adui yako. Basi wanaamua kukaa chini ili waweze kuzungumza vizuri zaidi. Prince anasema, nasikia yule mtoto aliyepatikana amefariki dunia. Ndiyo, kama ilikuwa lazima afe. Mimi naona ni bora hata asingerudi. Lakini mtukufu, sasa mzee anasema baada ya kuchimba kaburi la yule mtoto ili wamrudishe kaburini, maana waliamini amefufuka. Walipolifungua jeneza Waliukuta mwili wa maiti walioizika mwaka jana bado ipo. Kwa hiyo baba wa mtoto ameenda kushtaki polisi, na mpaka sasa uchunguzi umeanza kuchunguza watoto waliopotea, na pia wanataka kumtafuta mtu barafu kwa kuwahoji wananchi waliomuona. Prince anasema kwa njia wanazotumia wewe unahisi wanaweza wakamkamata? Na hata wakimkamata nini kinafuata? Wanapoteza nguvu zao na muda wao tu bure. Mi naona ni muda wangu wa kuchora mchoro mpya. Kwangu hilo ndio jambo la msingi. Na wewe acha kuhangaika na hiyo kampuni, anza kuhangaika na mambo ya msingi yenye maana. Nitafanya kama unavyotaka mtukufu. Haya, sasa haya mazungumzo yana maana ndani yake, tutafahamu tu mbele ya safari. Upande wa pili, wakati wa usiku, tunamwona mzee mmoja hapa anakuja anampatia karatasi fulani mwenzie, na huyu naye anakuja kumpatia mtaalamu. Sasa hii karatasi ina majibu ya vipimo vya mwili wa yule mtoto aliyepatikana ambaye ilisadikika amekufa mwaka jana, alafu akarudi, alafu tena amekufa. Na haya maelezo yanaonyesha kuna sumu fulani imeonekana ndani ya mwili wa yule mtoto, na sio aina moja ya sumu, kuna kama aina 6 za sumu zimeonekana ndani ya mwili wa yule mtoto. Mtaalamu anasema hizi sumu ni adimu sana kuzipata, lazima huwa zinaletwa kwa wingi sana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwanza waendelee na uchunguzi. Wanakubaliana na mwenzao anaondoka. Lakini hizi ni habari njema, wanazidi kukaribia kumkamata mtu barafu. Sasa wao wanapoondoka, mtaalamu anamwambia Inho, tufanye haraka kabla hawajagundua tumewashtukia. Wakati huo upande wa pili tunaona kuna kundi la watu linasafirisha mizigo. Inaonekana wako makini sana, waoga, wanaogopa. Na mizigo hii tunaona ni watoto bana. Da. Basi kesho yake asubuhi binti anajiandaa kuondoka. Wenzake wanahuzunika tu. Kwa hiyo unarudi lini? Anasema sijui. Mwingine anasema lakini bora unaondoka na kaka yako kuliko ungeolewa na lile shetani lile. Sasa wanamuuliza vipi kuhusu Hongrang? Hajaongea chochote. Binti hana majibu ya kuwapa, lakini huyu mmoja kama vile ameshaelewa. Anasogea karibu, anaanza kumsaidia kupakia mizigo. Hawa wengine network hazisomi, bado hawaelewi kitu. Sasa wakiwa njiani, huyu anamuuliza Jeya, kwa hiyo unaondoka unamwachia Hongrang feki kampuni na familia yako? Binti anashangaa, kwanza anasimama, ina maana jamaa anafahamu kwamba yule ni feki. Anageuka, anamwambia, umegundua kwamba yule ni feki, ndio maana umeamua kuondoka ili ukamtafute Hongrang original, si ndio? Ina maana hujakasirika, kwa nini unamwacha hivi hivi? Shida sio yeye, shida ni mimi. Kivipi? Unajua namna nilivyojisikia baada ya kugundua kwamba yule pale ni Hongrang feki? Furaha. Nilijisikia furaha. Muda wote huwa amenidanganya mimi na kila mtu kwa kutumia jina la kaka yangu. Ina maana kaka yangu bado yupo huko nje anahangaika hajapatikana. Lakini nilipogundua huyu sio kaka yangu, eti nikajisikia furaha. Na kibaya zaidi sitaki aumie. Kwa hiyo siwezi kumsemelea. Ndio maana naondoka. Siwezi kujisamehe kwa hili. Haya, upande wa pili tunamwona Muji yupo sokoni anatafuta zawadi za kumnunulia Jeya. Safari yao imekaribia, kwa hiyo mtaalamu anaangalia angalia viatu nini, zawadi fulani fulani za watoto wa kike. Na wakati akiwa ananunua viatu, anaona ndege fulani hivi pembeni hapa, kwa hiyo anasogea kuangalia. Msaidizi wake baada ya kuchukua chenji na viatu, anasogea anamwambia, mkuu, kwa nini usimuumbue tu? Kama ukimuumbua lazima atauawa, na akiuawa hautakuwa na haja ya kuwa na hofu juu ya Jeya. Hapana, tusifanye hivyo. Kwa nini? Moyo wa Jeya unampenda yeye kwa sasa. Kama akimpoteza kwa sasa, atampenda milele. Lakini haupati hasira, umeteseka miaka yote hiyo alafu ukose kila kitu. Mtaalamu anageuka taratibu tu alafu anasema, ni kweli nimeteseka miaka mingi, lakini Jeya ndiye alinisaidia kuvumilia. Ndio maana siwezi kukubali nimpoteze. Lakini siwezi kuwa sababu ya Hongrang feki kupoteza maisha, kwa sababu ameyaokoa maisha yangu mara kadhaa. Haya, upande wa pili Hongrang na Inho wameipata sehemu ambayo waliletwa kwa ajili ya kuteswa zamani wakiwa wadogo. Wanafungua mlango, wanaingia mpaka ndani. Wanakuta jengo liko empty, hakuna mtu yoyote, lakini wakiwa humu ndani wanakumbuka zamani sana mateso walioyapitia. Walikuwa wengi kweli kweli, wanawekwa kwenye maji alafu wanasongwa kama ugali, na kuna sumu fulani inamwagiwa ndani ya hayo maji, ni kama unachemsha supu yani da, na hiyo sumu inaumiza kweli kweli. Alafu jamaa linamshika linamwambia, kuwa mvumilivu bwana mdogo na ichubua ngozi yako iwe nyeupe kama mchele. Yote haya mtaalamu anazidi kukumbuka tu.
Na baada ya hapo alichukuliwa na kwenda kuchorwa mgongoni. Kuna maneno fulani the painter anayaandika. Mtaalamu anakumbuka mpaka hofu inamuingia, anaanza kurudi nyuma, lakini Inho anamzuia. Wote wawili wamepitia hii kitu bana, waliteseka sana humu ndani. Basi kesho yake binti akiwa anaangalia picha, mtaalamu anafika. Anamwangalia binti kwa mbali tu, na wakati huo huo Mujin naye anafika. Jeya yupo bize na kitabu, lakini Mujin anamuona mtaalamu. Na mtaalamu anapoanza kusogea, Mujin anamuita Jeya, na hii inamzuia mtaalamu kusogea na kumpa yeye nafasi ya kusogea. Binti kumuona Mujin anafunika kitabu haraka haraka. Kaka anasogea karibu na binti, kabeba zawadi ya wale ndege. Anafika, anakaa chini na mtaalamu anaishia kuwaangalia tu kwa mbali. Anasema hawa ndege wanaitwa Java Sparrow na huwa wanaishi wawili wawili maisha yao yote. Kama mmoja akifa, mwenzake hawezi kuendelea kuishi tena. Anasema natumaini utawatunza vizuri, au tutawatunza kwa pamoja tukifika Gapsam. Jay anasema sawa, tutafanya hivyo. Sasa anamchungulia mtaalam, anakuta bado anawaangalia tu. Anasema ni ahidi nini, utasahau kila kitu, kila kitu kilichotokea hapa nyumbani. Maana kiukweli miaka yote hapa nyumbani pamekuwa ni uwanja wa vita kwangu. Nimeishi nikiwa na wasiwasi muda wowote baya linaweza kunikuta. Kila kitu ndani ya kampuni kwangu kilionekana kama upanga au mkuki, kikiwa tayari kunidhuru muda wowote. Kasoro kitu kimoja tu, kasoro wewe. Binti anasema hata mimi najisikia hivyo hivyo. Mtaalamu anasema kama ni hivyo, basi mimi na wewe tusahau kila kitu ambacho kimetokea hapa, tukaishi maisha yetu. Wewe utakuwa maisha yangu na mimi nitakuwa maisha yako. Ulishaibiwa mbele ya macho yako, ndio hii hapa sasa. Jay anasema sawa, nitasahau kila kitu. Basi mtaalamu anaamua kuondoka, lakini ana mawazo mengi sana kichwani. Ngoja tuone mwisho wa haya yote itakuwaje. Sasa giza linaingia, ni mida ya usiku, na tunamuona mzee Mr. Simu akiwa anatembea tembea mtaani, lakini ghafla wanavamiwa, wanazungukwa mbele na nyuma. Mzee wala hashtuki, anawauliza, nyiwe wapuuzi, mnataka nini? Mmoja wao anasogea mbele, anasema, samahani kwa usumbufu, tumekuja hapa kwa sababu kiongozi wetu anakuhitaji, kuna jambo la muhimu. Mzee akaona okay, hamna shida, kama ni jambo la muhimu ngoja niwasikilize wanasemaje. Kwa hiyo wanaongozana mpaka kwa huyo kiongozi, na kiongozi mwenyewe kumbe ni Jinmua Mtumba. Hey, anamwambia mzee, Honglang uliye naye ni feki, nitakuamini vipi wakati nafahamu asilimia kubwa ya Honglang feki waliokuja wewe ndio uliwatuma, ndio maana unatakiwa kuniamini. Kama niliwatuma Honglang wengi feki, ina maana mimi ni mtaalamu sana wa kuwatengeneza na kuwafahamu. Lakini siongei tu maneno matupu. Huyu feki hayuko peke yake. Kuna mtu amemtuma aingilie kampuni yako, na huyu mtu anamiliki kikundi cha wapiga upanga wengi wauaji. Kama huo ni ukweli, lengo lao hasa ni nini? Wewe hapo. Lengo lao wakutoe wewe, wachukue kampuni yote. Ulishamsikia mtu barafu? Hata kama hujawahi kumsikia, naamini umesikia kuhusu mtoto aliyefufuka. Sasa wale wapuuzi wamepanga mpango kuhusu hili tukio. Wanataka kusingizia kwamba unahusika na hii kesi. Lengo lao wachafue jina lako na wakupokonye kampuni yako mazima. Una ushahidi na unachokisema? Ushahidi ninao. Wamekutegea mtego, lakini utawanasa wenyewe. Hey, mbona uko mzito mzito wewe? Huu ni msaada wa kukuokoa wewe mwenyewe. Hebu ifikirie nafasi yako namna ilivyo kwenye kampuni kwa wakati huu, maana nasikia ipo hatarini, na kama ni kweli basi ukimuumbua Honglang feki mambo yako yote yatakaa sawa, au unasema uongo? Sasa wewe niletee milioni 5 tu na kupatia ushahidi wote. Ni ushahidi gani ulionao? Wewe niletee pesa kesho saa 4 usiku na mimi nitakupatia ushahidi. Kazi inabaki kwa mzee. Jinmu anataka milioni 5. Basi upande wa pili kuna jamaa anatembea tembea usiku, yuko peke yake. Sasa anahisi kama anafuatiliwa hivi, machale anamcheza, lakini anapogeuka hamna kitu. Anaona hamna mtu yeyote anayemfuatilia, hey, wenge lake tu. Anaendelea kutembea, lakini hatua ngapi mbele anaona hamna bana, mbona nasikia kuchokocho. Anasimama, Lakini kabla ya kugeuka anakula nzito. Ni mtaalamu amefika. Alikuwa na shida na huyu mtu vibaya mno. Kwanza kabisa anamweka kwenye sufuria, alafu anamuuliza, Painter ni nani? Yuko wapi? Sijui. Mimi sijui chochote, eh? Sijui kitu mimi bana. Mtaalamu anasema ngoja nikukumbushe. Sasa anaanza kuweka sumu kwenye maji kama alivyokuwa anafanyia zamani, Anaanza kumpika kumsonga ugali, anamuongezea sumu nyingine, alafu anamshika anamwambia vumilia na kuchubua ngozi yako iwe kama mchele. Jamaa kusikia hivyo katoa macho hayo. Mtaalamu anasema umekumbuka eh? Ngoja nikuonyeshe sasa. Anamzamisha kwenye maji. Maji yenyewe kashaeka sumu. Sasa sijui inakuaje kama akinywa anakufa au anapona. Na wakati huo upande wa pili Jinmua Mtumba anampeleka mzee sehemu yenye ushahidi. Sasa wakiwa njiani anaongea huyo. Anasema unajua watu wanajiuliza yule mtoto alikuwa wapi? Alikuwa sehemu nyumba ikawaka moto au alikuwa anateswa kwenye moto? Lakini ukiangalia kama aliweza kufika nyumbani akiwa na hali kama ile, ina maana hakuwa mbali na nyumbani kwao. Sasa baada ya kuchunguza nguo zake nikagundua kitu fulani hivi ambacho ndio ukweli wenyewe sasa. Sijui unanielewa? Haya, tuendage tu. Sasa anampeleka mzee kwenye kashimo, anamwambia njoo uangalie mwenyewe, njoo uchungulie mwenyewe ujionee. Basi mzee anasogea, anachungulia ndani. Na kule anapochungulia ndani kuna vitu anaviona. Jinmu anasema, unajua hii sehemu inamilikiwa na nani? Na wewe. Anacheka, anasema unajua nyie matajiri huwa mnakuwa na mali nyingi sana mpaka nyingine mnazisahau. Sasa na wale wanalijua hilo. Sasa anaendelea kucheka, lakini ghafla mtu mwenye mikosi yake bana, hii ya leo hii hatoboi. Msaidizi wake kuona hivyo anataka kukimbia, lakini afiki mbali naye wanamchinja. Alafu mzee anatoa oda hii sehemu isafishwe, na kisha mdogo mdogo mzee anaondoka zake. Sasa yule jamaa aliyetekwa na Hongrang anafanikiwa kujifungua, anatoroka. Wakati huo mzee amekuja kuonana na yule mchoraji ambaye akili zake hazijakaa sawa. Sasa mchoraji anamuuliza mzee, nini unataka nini? Na mzee anasema kama yule mtoto alitoroka, kwa nini umeacha ushahidi kule? Na kama umewahamisha watoto, kwa nini hujaja kuripoti kwangu? Kuripoti? Wewe kama nani nije kuripoti kwako? Unasemaje? Eti wanasema tajiri. Tajiri gani? Kitu pekee ulichobaki nacho ni kijibiashara cha mke wako, na hata hicho kibiashara karibia ukipoteze. Alafu unataka nini? Ripoti. Na wakati huo huo upande wa nje huku yule aliyetekwa na Hongrang naye anakuja kwenye hii hii nyumba, yuko na pressure ile mbaya, wenge la hatari. Sasa huku ndani mchoraji anampatia mzee picha, anamwambia nenda kauze hiyo upate pesa, wewe sasa hivi ni maskini bana, na kama ulikuwa hujui sasa hivi mimi nina thamani kuliko wewe. Naona umechanganyikiwa eh? Umesahau nafasi yako. Sasa mchoraji anainuka, ameshika na ile brush ya kuchorea. Sasa hivi anamdharau mzee vibaya mno, lakini mzee yuko serious hatari. Anamwagia rangi. Anamuona takataka saizi. Wanabaki wanaangaliana tu. Sijui inakuaje hapa. Wakati huo huku nje jamaa anagonga mlango. Walinzi wanasikia, nifungulieni. Jamaa analalamika, fungueni. Sasa wanapoanza kufungua huku nje jamaa anachinjwa. Kumbe walikuwa wanamfuata bana. Walinzi wanashtuka, maiti inagonga mlango. Lakini sio maiti, ni mtaalamu wa zamani. Tena amekuja na timu yake kabisa yani. Leo watasema kwa nini wanateka watoto. Basi kama kawaida wanaingia ndani kukichafua. Wanachafua kila kitu hapa yani. Kama wewe unapenda uhai ni bora ukimbie. Kila ambaye uko humu ndani ni halali yao. Wanatakiwa wasafishe huu upuuzi uishe. Na wengine wakiwa wanapigana, mtaalamu anasogea ndani kabisa. Hapiganagi na machawa, anamtaka bosi mwenyewe, au sio bana? Na akiwa hapa ghafla kuna mtu anapita pembeni. Na huyu mtu yuko chapu hatari, ana spidi, lakini mtaalamu anamuunganishia huko huko mbele kwa mbele. Kwani miguu nao peke yako, si tunayo wote. Anapofika na kufungua mlango, anakoswa na kitu kizito. Hey, anacheki hivi, ameguswa kidogo nyuma ya sikio. Alafu aliyemgusa ni kama mtu barafu hivi. Hey, sasa anaangaza huku na huku anamtafuta, ameenda wapi? Anaangalia kushoto kulia, na ghafla anamuona nyuma ya ukuta. Anasema leo nimekunasa. Anasogea kushambulia, lakini jamaa linakimbia tena. Mtaalamu analiangalia tu, linazunguka zunguka hilo, linazunguka lile, linazunguka hilo, linakimbia kimbia tu, na mwisho hili hapa mbele yake mzee linashambulia. Sasa hii hapa ni vita kati ya mtu barafu na mtaalamu wetu Hongrang Feki Lee Jae-wook. Leo anapambana na adui yake wa muda mrefu. Aise, hii ngoma ni ngumu sana. Kumbe mtu barafu sio mwizi tu wa watoto. Na kupigana pia anajua.
Sasa wakiwa wanapigana, msaidizi wa mzee Mr. Sim anauona mgongo wa mtaalamu, kuna michoro anaiona, na wakati huo shughuli inaendelea, mpambano mzito sana huu hapa. Na mwisho wanaonana uso kwa uso, mtaalamu Hongrang na mtu barafu. Sasa mtaalamu anasikia kuna watu wanakuja. Anapogeuka anakuta ni Minho na wenzake wanasogea. Anapoangalia tena, mtu barafu kapotea. Ina maana akina Minho wamechelewa. Lakini ghafla wanasikia mtu anapiga kelele. Anapokuja kuangalia, kumbe kelele zimetokea kwenye chumba cha yule mchoraji. Na mtaalamu anaposogea mbele kidogo kuangalia, anakuta yule mchoraji amechomwa kisu, amepoteza maisha. Sasa Hongrang anakumbuka kuna siku alikuwa pamoja na mchoraji, na hii siku alifanikiwa kuchukua kisu na alimkata mchoraji kwenye kifua. Kwa hiyo anafunua kifua cha huyu mchoraji aone kama ni mwenyewe. Wakati huo anaingia Inho, na mtaalamu anasema huyu sio mwenyewe, huyu sio the painter, maana ameshamuona hana alama kifuani. Kwa hiyo mission imefeli, inabidi waondoke. Wakati huo upande wa pili huku porini, yule mzee ameshakimbia kweli kweli, yule msaidizi wa mzee Mr. Sim. Sasa amefika huku porini, anasimama, anageuka nyuma, anakumbuka alichokiona. Inaonekana inamtisha sana, ni anaogopa. Haya, upande wa pili mtaalamu akiwa anarudi nyumbani, anafika sehemu, anasimama, anasema nimemmisi, natamani kumuona. Haya, mambo ya upendo hayo, moyo una ganzi, moyo unapenda. Basi baada ya kufika nyumbani, wakati wa usiku, anakuja yule bibi mfanyakazi, anasema Young Master, upo ndani? Ulikuwa wapi mchana wote mpaka unarudi sasa hivi? Samahani kwa usumbufu, lakini Mujini na Jeya wanaondoka kesho. Kwa nini usije kuwaaga? Mtaalamu katulia kimya na bibi anaamua kuondoka, ameshafikisha ujumbe wake. Lakini mtaalamu huku ndani roho inamuuma, anawaza afanye nini. Wakati huo upande wa pili mzee kapata ujumbe. Sasa anasimama anasema, umesema Hongrang ni nani? Katoa macho hayo. Hapa kuna jambo hapa, tutafahamu tu. Basi siku inayofuata asubuhi, Jay akiwa anaenda pangoni anakutana na mtaalamu alikuwa anamsubiria. Sasa leo mtaalamu kaja na jambo lake, au sio bana? Binti anasogea karibu ili waweze kuzungumza. Mtaalamu anasema, nilikuwa nakusubiria ili uniage. Hapana. Sasa kwa nini? Nilikudanganya. Mimi sio Hongrang. Mimi sio kaka yako. Kwa hiyo wewe ni nani? Mimi sio mtu yoyote. Nilitamani kuwa mtu wa kawaida, lakini nikashindwa. Nilizaliwa nikiwa mtumwa nisiyekuwa na maana katika nyumba ya kitajiri. Na kuna wakati niliishi kama irizi iliyochukua mikosi yote ya Young Master wa familia. Lakini siku moja nikatoroka, na nikiwa mtaani nimejificha ili nisikamatwe, nikakutana naye. Unamaanisha mtu barafu alinipeleka sehemu ambako nilipitia mateso nisiyoweza kuyaelezea. Na baadaye nilipofahamu ni kwa nini, nikagundua maisha yangu hayawezi kuwa kawaida tena. Sikuweza kukwambia mimi ni mtu wa namna gani. Mimi ni mtu mbaya, mwenye chuki, mpaka najionea kinyaa mimi mwenyewe. Na wewe sikutaka ujue kabisa. Japo najua sina haki, lakini nimekusubiria hapa nikitumaini kwamba utakuja tuonane, japokuwa nimekudanganya sana na kukuumiza sana, lakini nimekumisi, ndio maana nimekuja kukuona. Nakupenda. Mtaalamu anashtuka, binti anaongezea kwamba nakupenda sana, hata siwezi kueleza nakupenda kiasi gani. Japo sijui wewe ni nani, hata kama wewe ni feki, hata kama umenidanganya kiasi gani, Na najua hakuna mtu, hata mimi mwenyewe, anayeweza kunisamehe. Lakini ukweli ni kwamba nakutaka wewe, na ndio sababu nataka niondoke. Lakini mtaalamu anamzuia, uondoke uende wapi? Hakuna kuondoka hapa. Mtaalamu anasema hapana, huwezi, siwezi kukuruhusu. Sasa hii inakuwaje hii? Yaani hapa inakuwaje kuwaje yani? Wanafanyeje? Maana huu ni msala huu, yani Basi upande wa pili safari imekuiva. Wafanyakazi wameandaa mizigo, wapo tayari kuondoka. Kwa hiyo mtaalamu anamsubiria binti ili safari iweze kuanza. Kiufupi leo mtaalamu ana furaha sana. Sura yake tu inaonyesha kwamba ana furaha. Lakini anapogeuka hivi, anashangaa wafanyakazi wanakimbizana kimbizana. Anashindwa kuelewa shida itakuwa ni nini. Lakini machale anamcheza. Huku mzee anaingia chumbani kwa Hongrang, anakuta kupo empty. Mfanyakazi anasema nje farasi hawapo. Inaonekana wameondoka na farasi. Mzee anasema hawajaondoka muda mrefu, watafuteni kila sehemu haraka. Wakati huo Mujin ndo anafika chumbani kwa binti, na kama kawaida amechelewa. Anakuta binti hayupo na yule ndege kafunguliwa. Sasa anaangalia mezani, anaona kuna ujumbe umeachwa. Kwa hiyo anasogea anauchukua ili aweze kuusoma. Lakini kabla ya kuusoma anaingia msaidizi wake. Anasema Hongrang naye hajulikani alipo. Mujin anabaki ameshangaa tu atafanya nini. Na upande wa pili tunawaona wapendanao wawili wakiwa juu ya farasi. Ina maana wameamua kutoroka, wanaenda kutafuta maisha yao sehemu nyingine. Lakini huku nyuma wameacha bonge la msala, sio poa. Basi mashine wanaita Dear Hongrang, na huu ndio mwisho wa episode ya 8. Ili kujua nini kinafuata, tukutane tena katika episode ya 9. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.